Thank you so much once again, watu wa Mungu, na nashukuru sana siku hii ya leo. Nimeamua mimi kama Mtume Elijah lazima niweze kuja hapa ili tukaweza kunena moja mbili. Ya kwanza ni vizuri niweze kuwashukuru nyinyi wote ambao mmekuwa mkiungana nami na kunishikilia katika safari hii yangu ya maisha. Na nashukuru zaidi kwa Mungu kunipa nguvu kuweza kuwa nikimtumikia na nikitawala katika dunia hii. Na ni asanti sana kwa wale watu ambao wamekuwa wakinitumia message, wengine wananipigia simu, wakinipa shuhuda juu ya yale ambayo Mungu amekuwa akiwafanyia na akiwatendea kupitia maombi ambayo tumekuwa tukiomba. Nashukuru sana na mimi naahidi kila mmoja ya kwamba haturudi chini, hatushukishi imani yetu. Hata yapi yakija, vita vikija, lazima tuweze kukabiliana kwa imani yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi ni watoto wake, na katika hali ya dunia lazima tuweze kukabiliana na anything yenye inaweza kututokelezea mbele. Mwanzo kuna mitego mingi ambayo tumewekewa na kuna mambo mengi sana ambayo watu wamekuwa wakipitia, lakini kwa imani ya Mwenyezi Mungu tumekuwa tukiyaombea. Wengine wanapata shuhuda, wengine wanapata imani kupitia maombi. Na kama kawaida, mimi kama mtume nina neno la kushukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa kunilinda na kunitunza na kunipa nguvu tena ya kuweza kushiriki nanyi siku hii ya leo. In fact mimi hata sijakuwa nikilala nikiombea watu hapa na pale, wengine nawaombea kwa simu, wengine wanatembea hata kwa nyumba kwangu mahali naishi, na nashukuru zaidi, na tuendelee hivyo hivyo mwanzo. Umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Kwa hivyo wakati tumekuja pamoja, hata kwenye maombi hakuna jambo litaweza kutushinda. Na kama kawaida, chakula yangu mimi kama Elijah, mnajua watumishi wa Mungu ni chakula, ni maombi. Na kabla ya kuomba, kunayo verse moja hapa ambayo iko katika kitabu cha Proverbs, na hii ni neno lililo katika Proverbs 15, Proverbs 16 kuanzia hapo verse 1, na tunaweza soma tukishuka hivyo. Kwa Kiswahili kitabu hichi ni Methali, na ningependa Mungu akaweza kutupa imani tukaongozwa na neno hili. Neno linasema hivi, nasoma kwa Kizungu. We may make our plans, but God has the last word. Ati neno linasema vipi, watu wa Mungu? Tunaweza kuwa na mipango, lakini Mungu ndiye mpango wetu wa mwisho katika jina la Yesu. Neno linaendelea chapter 2, hiyo verse 2. You may think everything you do is right, but the Lord judges your motives. You may think everything you do is right, but the Lord judges your motives. Ask the Lord to bless your plans, and you will be successful in carrying them out. Ati omba Mungu, Ask the Lord to bless. Omba Mungu akabariki mipango na plans zako zote katika maisha yako, na yeye ndiye ambaye atakuwa mwangaza wa kukuongoza katika imani yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapo chini hapo ambapo ni verse 2, verse 4. Everything the Lord has made has its destiny, and the destiny of the wicked is destruction. Everything the Lord has made has its destiny, and the destiny of the wicked is destruction. Hey, hey, praise the Lord. Watu wa Mungu, hili ni neno ambalo linakupa nguvu na imani, kwa sababu kunao watu wengi wamekuwa wakiteseka, wanajipigania mavita zingine hata hawawezi kuvikabilia. Watu wanang'ang'ana na mambo zingine, inakaa kama ni kuforce life. Na wacha nikuambie, mtumishi wa Mungu ambaye unayenitazama, na imani kubwa sana ya kwamba ujumbe huu utaweza kukupa nguvu katika maisha yako. Hapo chini inasema aje? The Lord hates everyone who is arrogant.
He will never let them escape punishment. Thank you, God. The Lord hates everyone who is arrogant. Who is this arrogant? Who is an arrogant person? He will never let them escape punishment. Na hatawahi kubali mtu huyu akahepa adhibu. Be loyal and faithful, and God will forgive your sin. Kuwa mwaminifu na ukue mtu ambaye aliye na imani. Be loyal and faithful, and God will forgive your sin. Obey the Lord and nothing evil will happen to you. Mshukuru Mungu kwa kila jambo analokufanyia. And when you obey the Lord, yeye mwenyewe ndiye hulipa. Ukifanya amri zake Mwenyezi Mungu kwa maagizo yanayofaa, hakuna siku hata moja Mungu atawahi kudisappoint. Okay? When you tuko saba, when you please the Lord, you can make your enemies into friends. Wakati umemwamini Mwenyezi Mungu na umemtumikia Mwenyezi Mungu na ukamuomba Mwenyezi Mungu, anaweza fanya ukageuza maadui zako kama marafiki zako. It is better to have a little honestly earned than to have a large income gained dishonestly. You may make your plans, but God directs your action. The king speaks with divine authority. His decisions are always right. The Lord wants weight and measure to be honest and every sale to be fair. Mungu siku hii ya leo kupitia neno lake kutoka kwake Mtume Elijah, neno hili linatufunza ya kwamba kwa kila chochote unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu, haleluya, kinaweza kikafanyika, kinaweza kikatimia in the mighty name of Jesus Christ. Watu wengi sana hapo wanalia wakisema, oh, mimi mtume nimeishi kuomba, ni kama imani imeshuka. Pengine hata imani yako haijashuka, lakini kunazo steps, kunazo nyayo ambazo unafaa kukanyanga kimungu, lakini wewe unaziepuka. Na watu wa Mungu, ningeomba tukaweza kuomba ili tukamuita Mwenyezi Mungu. Baba yangu, ni asanti sana Mwenyezi Mungu kwa muda huu ambao ulioweza kunikabidhi siku hii ya leo. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunilinda na kuniweka hai. Mwenyezi Mungu, sio jambo la kawaida Baba yangu, ila ni jambo la kushukuru na kutukuza na kutukuza jina lako Mwenyezi Mungu. Wewe ndio mfalme wa wafalme, wewe ndio kimbilio letu hapa duniani, wewe ndio pigano letu, wewe ndio silaha yetu katika maisha yetu. Na kuomba Mungu ukaweza kutupa huu mwaka ukawa urejesho. Mwenyezi Mungu, na kuomba ukaweza kutulinda na kutuzungushia na damu ya mwanao Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, Mwenyezi Mungu, ombi hili nalitangaza juu ya maisha ya watoto wako wote ambao nimekuwa nikiongea nao, wote ambao wamekuwa wakibarikiwa na injili yako kupitia Mtume Elijah, katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, naomba ukafungua milango na njia za watu zilizofungika, ukaweza kuwarejeshea nyota zao zilizotekwa na madhabahu ya giza, ukaweza kung'arisha nyota zao zikaangaa mwangazani, Mwenyezi Mungu, ambazo zilizoweza kutekwa nyara na wale wabaya, katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, nabomoa madhabahu yote ya kichawi iliyopandwa juu ya maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. Mwenyezi Mungu, kwa hayo machache Mungu wangu, nakulilia na naamini katika jina la Yesu Kristo, amen and amen. Watu wa Mungu, thank you so much kwa mkishikiliana na mimi, na sina mengi zaidi, ila ninayo makuu ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kunitendea, na ndio maana nikaamua lazima jambo hili, hata kama mimi sitaki sifa, nataka Mwenyezi Mungu akaweza kurudiwa na sifa zake. Mwanzo yeye ndiye hata kiongozi wangu. Siku ya leo ninaye kijana ambaye ameweza kunitembelea na niko naye hapa, nitaweza kuwaonyesha saa hii, ambaye ni kijana mdogo sana, ambaye ni kijana amekuwa na talanta, lakini talanta yake kupitia vifungo na kutokuwa na imani kwake imekuwa haimsaidii. Lakini kwa imani yetu katika jina la Yesu Kristo, naamini ya kwamba kijana huyu Kupitia mikono yangu ataweza kusaidika na Mwenyezi Mungu ataweza kumtunuku na baraka za talanta yake. My brother, unaweza kuja? Yes, welcome.
Thank you very much.
Niaje, my brother?
I feel like hii kofia nafaa nitoe kwa sababu
Yeah. Thank you so much. Usikubali kufunikia baraka zako.
asante.
Let me give you hapa microphone moja, ndio naona umetubebea mpaka gitaa.
Nimebeba gitaa.
Wewe ndio one man guitar.
Yeah, I'm the one man guitar and but si feel. Okay, na feel naiona kwa macho lakini inside me si feel.
Yes.
So I have some problems zinanisumbua sana kwa akili.
Umekuwa na shida gani ndugu yangu? Hata kama uliniguzia kidogo ili tukaweza kugawana hapa. Kunao watu wanakutizama hapa, kunaye mtu anaweza kuwa na kanisa lake. Naona bado mimi mtume sina kanisa, sijaweza kufanikiwa nalo, lakini kwa imani ya Bwana itapatikana. Naye mtu anaweza taka kukuita kwa pengine sherehe zake ukapiga gitaa. Na huwa unaimba nyimbo gani ndugu yangu?
Mimi nyimbo naimba zote. Kulingana na mi najua taji ni Mungu alinipea na Mungu anafanya kazi na mimi.
Amen. Amen.
So mimi najua nyimbo zote naweza imba zote. Any song I can do it better way in a way of my own.
Hebu tupigie kamoja ka gospel hapo ka Kiswahili.
Ka gospel.
Tusikie hata jinsi ambavyo unavyochuna hii kitu. Hata mimi najua unaweza nifunza kwa imani ya Bwana.
Hata mimi God willing najua Mungu atatubariki.
Amen.
Na najua ukifungua kanisa mimi nitakuwa guitarist hapo.
Na ningependa kabla umeweza kutuguzia gitaa ungeweza kuelezea jinsi ambavyo ulivyoweza kunipata na kunifikia.
Kuongea ukweli, mimi nilikuwa naenda YouTube yangu. Nikaingia YouTube, nikiscroll shorts, nikaona Mtume Elijah.
Thank you.
Nikafinya hapo. Nilikuwa chini sana, hata sikuwa na uwezo, hata nilikuwa chini kabisa, hata nilikuwa peke yangu hivi. Nikaona Mtume Elijah.
Yes.
Nikasikiza neno.
Yeah.
Nikasikiza hiyo neno vizuri, nikasikia hiyo neno ni yangu.
Imekubariki.
Imenibariki sana.
Amen.
Kwanza ilinipea nguvu juu nakwambia nilikuwa ile chini kabisa.
Amen.
Na Mungu akubariki sana.
Amen.
Sasa mimi nimesikiza neno. Nimesikiza neno, nimeenda sasa pale nataka kujua Mtume Elijah ni nani.
Thank you.
Nikaenda hapo kwa simu. Nikaenda nikasubscribe. Kitu ya kwanza nilifanya ni subscribe.
Thank you so much.
Nikasubscribe. After kusubscribe nikafanya hivi. Nikaona hapo chini kuna namba ya Mtume Elijah.
Yes. Ndipo uliweza kunipigia.
Nikakupigia, nikakuelezea.
Kuna kitu ingine umeniambia, ulinitajia kuhusu sijui uliona nini kwa comment, mtu amesema aje?
Kuna mtu kwa comment section alisema Mungu amemtendea makubwa. Na akasema hivi. Na mimi hii hata ndio kitu ilinipea nguvu sana.
Yes.
Mtazamaji, nataka nikwambie hii kitu ndio ilinipea nguvu sana.
Amen.
Nikaamua kutafuta Mtume Elijah.
Yes.
Ukweli ni ati alikuwa na shida ya kazi, akapata Mtume Elijah. Mtume Elijah akamwombea. Baada ya hilo siku mbili zikapita, akapata kazi.
Amen.
Sasa hiyo ndio ilinipea nguvu sana, mtazamaji, tafadhali nielewe.
Amen.
Mimi hiyo ndio ilinipea nguvu kabisa, nikasoma neno, nikaamua kama Mtume Elijah anaongea na Mungu na anampa maneno, Mungu naye anajibu.
Amen. Amen.
Mimi ni nani? Nikipata Mtume Elijah
Yes.
anipeleke mbele za Bwana,
Amen.
nipate nguvu, nirudishe chochote nimepoteza, chochote kilichokuliwa na nzige, kila kitu irudi.
Amen. In Jesus name. Hey, na unakaa unajua mambo ya Mungu. Umeokoka, uliniambia umeokoka.
Mimi nimeokoka na Yesu ni Bwana na amekuwa akiniongoza, na tangu nijue Yesu ni Bwana kwa maisha yangu
Amen. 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 Yes. Yes.
ni kuwa ni ati Wakati nilijua nina hili taji la kupiga gitaa, kuimba, hapo ndo nilijua sio mimi nimejipea hiyo talent.
Hebu tuguzie gitaa kidogo tusikie, ndugu yangu. Nataka kutuimbia wimbo gani? Tuimbie wimbo moja ya hata ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, hata mimi nisikie vizuri.
Sikiza hii wimbo. Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, oh, na kupenda, na kupenda, na kupenda, Mnyunyizi wangu, oh, na kupenda.
Wewe Bwana. Amen. Wow, thank you so much.
Mimi nashukuru Mungu, hiyo wimbo inanipea nguvu pia, kwa sababu wakati nilikuwa chini sana, Mungu alinionyesha njia, na ile njia alifanya ni mtumishi Elijah.
Amen. Amen.
Mtumishi Elijah, mimi nashukuru Mungu juu yako.
Amen.
Na mimi nimekuwa kwa hii industry ya music na nimekuwa nikiitwa na wasanii wale wakubwa, wasanii tajika, wananiambia kuna kitu inaitangwa curtain raiser.
Yes. Yes.
Curtain raiser ni yule mtu anaanza wa kwanza, alafu msanii aingie. So for example mimi msanii ataingia, so the celeb ataingia kitu saa 5. So mimi nafaa nianze saa 3 mpaka saa ngapi? Saa 5. Unachiki nimeimba masaa mangapi? Saa 3 yote, saa 4 yote, alafu
Saa 5.
those are 2 hours or 2.5, maybe 3, 2 to 3 hours.
Yes.
Then nimejifanya hivyo vyote, nimeimba, nimefungulia stage, watu wamejaa platform, but at the end of the day, me very much hawanipei pesa.
Unakuwa disappointed. Okay.
Kenye tulikuwa tumesema anipe, haezi nipea.
Nakemea miroho hiyo ya kuwa ukitumiwa katika jina la Yesu Kristo juu ya maisha yako ndugu yangu.
Amina.
Na ningependa niweze kukuombea na nina imani ya kwamba kupitia hata hii channel yangu mimi Mtume, kunaye mtu ambaye ataweza kuiona nyota yako na ataweza kujitolea na moyo mkunjufu wa kukusaidia. Wacha tuombe ili tuweze kutakaza nyota yako. Mwanzo nimesikia uko na kipawa, una kangoma kingine ungetaka kutuguzia?
Acha tuimbe worship moja alafu tuombe.
Sawa, dakika kidogo kidogo.
Tuombe, si ndio?
Amen.
Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema kutosha dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Amen. Thank you so much. My brother, acha niguze hii gita yako hata niweze kuiombea na kuibarikisha.
Ningependa pia uombee gitaa yangu.
Naona unaiweka hivi
Yes.
ili tukaona uko na kagita mzuri. Hii inaitakazia baraka za kazi kupitia hii gitaa, watu ambao wamekuwa wakikunyanyasa kupitia kazi ya bidii ya mikono yako.
Amen.
Mungu ataweza kukupa urejesho wa kitu na kingine. The mighty name of Jesus Christ. Naomba ukanishika hapa mkono wangu ili tukaweza kuomba. Baba yangu, Mungu wangu, nakuita tena kwa mara nyingine Mungu. Angalia kijana huyu ambaye aliyenitafuta kupitia kazi ngumu sana, kupitia kazi nyingi. Baba yangu, nakuita muangalie kijana huu bidii aliye nayo. Mwenyezi Mungu, namteua kawa star mmoja katika nchi hii ya Kenya ambaye atakayesikilizwa nyimbo zake na watu wengi na akaweza kukutumikia Mungu wangu katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu, nina imani.
Imani ya kwamba madhabahu ya kutumika na watu walio na nguvu kumshinda Mwenyezi Mungu na yakemea in the mighty name of Jesus Christ. I ask for restoration for his life, Father. Na imani ya kwamba wewe ndiyo Baba ambaye hutusikia, Mwenyezi Mungu. Angalia kijana huyu na mbariki na mtakasa na mafuta yako ya upako wa Holy Spirit. Mwenyezi Mungu, kwa imani yangu, Mwenyezi Mungu, nina imani ya kwamba hujawahi fanya nikaaibika kwa maombi yoyote, na Mungu hata haya hutaweza kuniaibisha. Katika jina la Yesu Kristo nimekuomba na nikiamini. Amen and amen. Amen. My brother, thank you so much for your time.
Thank you very much.
Na nina imani tutatembea tu hivyo.
May God bless you for me.
Yes, na kwa imani yake Mwenyezi Mungu, shika hii ni baraka nimekupatia.
Mi wakati umeniombea, amen.
Katika jina la Yesu Kristo, hiyo gitaa haitakuwa inakosa kazi, na nina imani tutaendelea kuwa pamoja na utakuja kuniambia yale Mungu atakutendea. Ukiwa na imani pia umeniambia umeokoka. Tushikane mkono katika safari hii. Mwanzo hakuna mtu anajiweza peke yake. Lazima nikuhitaji, lazima unihitaji. In the mighty name of Jesus Christ. Be blessed so much.
Lakini nina ushuhuda.
Yes, yes.
Mi wakati umeniombea, mi nimesikia mbingu imefunguka, nimeenda direct.
Amen. Amen. Naona hata ulikuwa karibu kulia. Thank you Jesus. Usiwe na hofu. Mambo yanakuja kuwa mazuri kwa imani ambayo tutakayokuwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Nakutakia kila la heri na my fans, watoto wa Mungu, asanti sana kwa muda wenu, asanti sana kwa kusimama na mtume, pia asanti sana kwa mkono wenu wa ukarimu na pia kwa maombi yenu. Safari hii ni yetu sisi wote, lazima tuweze kuibuka washindi katika jina la Yesu Kristo. Barikiwa sana, kuwa na wakati mwema. Amen.
Rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu, rĩrĩa Hagai aingatirwo gwa Iburahĩmu, na Ishumaeli magĩkinya werũ-inĩ, namo maĩ marĩa akuĩte magĩthira, akĩagaga werũ-inĩ agĩcaria maĩ. Mwana akĩrĩra, "Ũi ũi mami maĩ, ũi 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 mami nĩnyotiĩ, ũi ũi mwana wakwa gũtirĩ maĩ, ndĩ werũ-inĩ mwana wakwa na gũtirĩ maĩ." Kim Kawaithira mwana wa